Ndugu yangu ni mabaya kwa sababu gani? Ni sasa na chizi ambaye amegundua jala jipya. Kila muda wote anaenda kumwagia. Kwa leo kwa mara ya kwanza umeona hapa mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wapenzi wa Simba wanasukuma gari kwa kushangilia sare. Lakini wakumbushe msimu ulioisha mechi ya kwanza walipata sare, si ndio? Raundi ya pili nikamuua. Lakini wajiulize, wafanye tathmini mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba waliweka malengo katika msimu huu miaka minne, amesema hivi mambo manne. Jambo la kwanza wachukue ngao ya jamii. Jambo la pili wachukue afike katika CAF Champions League nusu finali. Lengo la tatu wachukue ligi kuu. Lengo la nne wachukue FA, ndio? Tufanye tathmini. Lengo kuu CAF Champions League nusu finali amefika hajafika? Wametoka katika ngao ya jamii, wamechukua hajachukua? Kwa maana yake katika malengo manne mawili yamefeli. Kwa hapa leo ligi kuu Tanzania bara wako nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili. Yaani watu wanachangia nafasi ya pili. Yaani watu wa Yanga wote wanalia, wanahuzunika kwa kupata sare. Simba wanachangia nafasi ya pili. Lakini leo umeona pila pilau, umeona pila makeup, umeona pila nakshi nakshi kati waziri mwenyewe wa sensa, mkurugenzi wa sensa Faisal kamchukua mmoja kidogo kampia kikoi nanu Diunga. Nyingine kampiga tobo pale nanu babu mwenyewe Babu Onyango. Umemwona? Umemwona Dr. Mpira Ucho kapiga pasi 253,000 bila kupoteza. Umemwona? Leo kwa mara kwanza Inonga anamtoa mtu nje, anamtoa mtu nje eti anashangilia. Unashangilia mtu anatoa nje mzee. Yaani watu wanaumia, watu wanafanya, yaani anaombea atoke. Si ndio? Kwa lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mashabiki wa Simba, mimi niko niongea na Profesa Mohamed Janabi, dokta wa moyo wa nchi hii. Nilimwambia aje uwanjani. Lakini Mungu amesema kwa leo mechi ende sare. Kwa Simba anashangilia sare. Kwa watu wangedondoka leo. Kwa Mungu ameona kama watu Simba wangefungwa wangekufa. Wana stress kwanza za GSM, wana stress wengine kwa maana yake timu yao ni mbovu. Vile vile Simba ameingia kama underdog katika hii mechi. Tarehe 25 amekufa Septemba. Au kuona zilipigwa pasi Kapombe, makocha, mashabiki wa Simba wakashangilia. Wanafungwa katika ngao jamii wanashangilia. Hii ndio Yanga. Yanga hii ambayo inakufanya kila kitu. Yanga hii ambayo asubuhi inakuua. Yanga hii ambayo mchana inakuua. Yanga hii ambayo usiku inakuua. Sisi tunaondoka tuna furaha. Mashabiki wa Simba wanashangilia sare. Mungu kweli ni mkubwa. Maisha yanabadilika leo. Simba anashangilia sare kwa Yanga. Simba hii inashangilia sare kwa Yanga. Umeona katikati mzee, umemwona kabisa kama Diala, umemwona beki namba 2 Shabani nyuma namba 21, beki namba 3 pale wake Nanu Kibwana Shomari namba 15, umemwona pale namba 3, umeona pale namba 4 ambao Mwamnyeto, umemwona pale namba 5 pale Dickson Job, jezi namba 5 mgongoni, umemwona pale namba 7 mzee Jesus Duko pale Moloko Yesu, jezi namba 12, umemwona katikati pale dokta wa mpira wa dunia wa nchi hii Aucho, jezi namba 8, umemwona pale mzee Fiston Mayele Kayala namba 9 mgongoni. Sikiliza wewe, hujamuona mkurugenzi wa sensa wa nchi hii ambaye anahesabu kila nyumba, kila mtaa, kila kijiji. Dr. Faisal Toto jezi namba 6 mgongoni. Umemwona dokta mwenyewe antibiotic anatibu magonjwa yote duniani, namba 60 mgongoni. Saido pale pembeni. Watu wamepigwa pasi muda wote wa ulimi. Viongozi wa Simba juu wanashangilia pasi za Yanga, lakini wamefurahi kwa sababu wamepata sare. Hii shamna shamna yote gari inasukumwa, watu wanasema wameweka free mpaka kule nje. Baada ya Simba kupata sare, unashangilia kwa kupata sare. Na nisipokuwa bingwa nipelekwe gereza Ukonga nikakaa miezi mitatu. Nakwambia kweli, kwa Yanga hii ishachukua ngao ya jamii. Tunataka tuombe kila mmoja, tuombe viongozi.